Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika Sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Akizungumza Severin Kaduma, mkazi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 50, mara baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa, anasema amekubali kuhesabiwa baada ya kero zake kufika sehemu husika, huku akiwa na uhakika wa kutatuliwa kwa wakati.
Nilipoona kwamba hili tatizo imeshindikana kutekelezewa, kweli nimefanya mgomo ili wasiandikishe hapa. Lakini sasa kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, nimekubaliana kuandikisha sensa kwa sababu nina uhakika mbele ya mkuu wa mkoa ameniambia saa 10 nifike ofisini kwake. Tatizo langu kubwa hasa kudhulumika rasilimali zangu nilizokabidhiwa na baba na Donald Kaduma kama mwenyekiti wa ukoo, wakihusiana na ofisi ya kijiji cha Ilunda. Shamba karibu maeneo sehemu 4 Kichiwa. Ilunda pana eka 2 ziko jirani na kiwanja cha makaburi, na ndipo alipokuwa anaishi mama mzazi na baba mzazi, wameishi hapo mpaka mauti inapowakuta.
Baadhi ya viongozi wa kijiji hicho pamoja na afisa kuandikisha zoezi la sensa wameeleza jinsi hali ilivyokuwa baada ya kufika katika nyumba mzee huyo.
Leo asubuhi tulipofika hapa, kwa kweli Bwana Severin Kaduma akaanza kunikataa nilipowaleta karani wa sensa aandikishe. Akasema kwa kweli yeye ana mambo yake ambayo amezulumika mali zake, kwa hiyo anapopeleka maripoti kwa viongozi wanamkataa. Kwa hiyo hapo sisi akatukataa moja kwa moja tu yule karani asiandikishe sensa. Kwa hiyo pale nilishindwa cha kufanya, nikagaili.
Fika ile eneo mzee kidogo ameonyesha utata, mpaka msimamizi wangu akabidi kufanya utaratibu wa kupiga simu kwa viongozi wengine na hatimaye na nyinyi kufika kama hapa na kuweza kuongea naye. Nafikiri ugumu wake yeye anasema kwamba kuna baadhi ya vitu amedhulumiwa na mambo ya kifamilia, kwa hiyo ndio maana ameshindwa kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuhesabu sensa.
Nao baadhi ya wananchi wanazungumzia hali ya zoezi la sensa inavyoendelea.
Zoezi la sensa nimefurahia sana, na mimi nimeshaandikisha. Mwenyekiti wangu wa kitongoji amenipa taarifa jana kwamba kesho nakuja kuandikisha sensa saa 1 kamili, na kweli amefika muda mwafaka, ameniandikisha na nimeshaandikisha tayari kwa kuendelea na shughuli zangu za bodaboda ujasiriamali.
Hata hawa wenye sensa kutuhesabia ni kitu cha maana sana, maana kama kuna mtu ambaye hajapiga kura kwa kweli ametukosea. Kwa kweli Samia yupo vizuri.
Antony Mtaka ni mkuu wa mkoa wa Njombe, amewataka wananchi wenye changamoto mbalimbali kuacha mara moja kuzihusisha na zoezi la sensa na kuwaomba kushiriki zoezi hilo vilivyo.
Ambao wana matatizo ya ambayo yanahitaji utatuzi wa kiserikali, wananchi ambao wana matatizo yanayohitaji utatuzi wa kimahakama, ni waombe wananchi, zoezi hili halina uhusiano wowote na changamoto tulizonazo za aina yoyote. Tuna mgogoro wa kitongoji na kitongoji mpaka useme sisi hatuhesabiwi, lakini kumbuka kwamba kitongoji hicho kesho kinahitaji zahanati, kitongoji kinahitaji shule. Tuna mwananchi ana shauri yake kwenye mahakama, ukisema mimi sihesabiwi, sio kwamba sasa unashurutisha mahakama iamue kesi leo. Hapana. Tuna mwananchi ana mgogoro ambao ungehitaji tu kutatuliwa na mtendaji wa kata, useme mimi sihesabiwi kwa sababu mtendaji wa kata hajaja kwangu. Ni lazima wananchi wetu wakumbuke, usipohesabiwa utaenda kutumia haki ya watu wengine.